Once again, once again, once again, once again, once again.
Kwa kujenga mahusiano imara na
Man, madini.
ndiyo msingi wa mafanikio
Once again, once again, wanaume watawala, karibu sana ndani ya nyumba ya wafalme, karibu sana kwenye jukwaa la wanaume watawala.
Maarifa, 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 maarifa.
Hii ni nyumba ya maarifa. Hii ni nyumba ya maarifa. Nikizungumzia nyumba ya maarifa once again, namaanisha kwamba tupo kwenye jukwaa la Mwalimu Sonelo. Tupo kwenye jukwaa la Mwalimu Sonelo, jukwaa ambalo tunataka kujifunza hekima, tunataka kujifunza maarifa, tunataka kujifunza ufahamu juu ya mahusiano. Yeah. Hapa tunaingia kwenye mahusiano kwa kina zaidi, kwa kina kweli kweli. Kwa hiyo nakukaribisha sana ndani ya jukwaa hili la Mzee Sonelo, na anayesikika hapa si mwingine bali ni mwalimu, mlezi, kiongozi. Kwa jina wananiita Mwalimu Sonelo. Nakukaribisha sana, nakukaribisha mno, nakukaribisha sana ndani ya jukwaa hili, tuendelee kujifunza, tuendelee kupata madini, tuendelee kupata hekima na maarifa ya mahusiano. Kwa hiyo mgeni ambaye unanisikia kwa mara ya kwanza, kabla hujaenda mbali sana, nenda ka subscribe kwenye channel yetu. Bonyeza alama ya kengele hapo kuwasha notification. Share hii channel kwa wale ambao utaona madini yanatakiwa yafikie, na like show, kusupport show, like show, comment hapo kwenye comment section. Ukiwa kuna swali uliza hapo, na ukitaka kunifikia zaidi angalia kwenye description hapo kuna maelezo na kuna mawasiliano ya moja kwa moja na mawasiliano mengine ambayo unayaona hapa moja kwa moja kwenye show ambayo unaitazama, unaisikiliza muda huu. Nawakaribisha sana tena sana. Yes. Nawakubali sana wanaume wote watawala, wanaume ambao tunapambana kutengeneza ndoto, wanaume ambao tunapambana kutengeneza maisha yenye maana, wanaume wote ambao tunapambana kuhakikisha kila kitu kinaenda kuwa sawa kwenye haya maisha. Kuhakikisha kila kitu kinaenda kuwa sawa kwenye haya maisha. Kuhakikisha kila kitu kinaenda kuwa sawa kwenye haya maisha. Kwa hiyo tunapambana sana na kupongeza mno mwanaume mtawala, na kupongeza mno kweli kweli. Naamini unazidi kuweka mambo sawa, unazidi kupambania ndoto, unazidi kuweka kila kitu sawa, unazidi kurudi nyuma katika namna ya kujifunza, unazidi kukaa chini. Nikisema kurudi nyuma, simaanishi unaenda rudi nyuma kufeli, no. Unarudi nyuma kwenye maarifa. Unarudi kwenye kanuni, nimekosea wapi hapa? Okay, sawa. Okay, kumbe ilitakiwa nipite pale. Okay, sawa. Next time mlango ni huu. Na moja kwa moja tunaenda kwenye show leo. Leo tunaenda kwenye show moja kwa moja, lakini kwa tangazo fupi sana. Kuna darasa la wanaume watawala, darasa ambalo linaanza tarehe 25 mwezi huu, tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2026. Ukisikia show tarehe za mbele, ukiwa kwenye mwezi wa 6, ukiwa kwenye mwezi wa 7, ukiwa kwenye mwezi wa 10, ukiwa mwaka 2027, mwaka elfu mbili na kwa namna yote utaisikia hii show, ndio kujua kuna darasa la wanaume watawala, na ili ufanikiwe kuingia humo ndani ni kiingilio cha ada ya 20,000 kwa mwezi.
Utailipia unavyoingia, na utajifunza na wanaume watawala, masomo ya wanaume, masomo ya kumjua mwanamke kwa kina sana mule ndani, kwa kina zaidi, mambo yanasikika mule ndani. Tunazidi kuchimba madini kwa kina na kusimama kwenye maarifa. Pia kuna uandishi hapa ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo. Kuna kitabu cha Ukike na Hisia, kitabu ambacho kinapatikana kwa shilingi 25,000. Kitabu ambacho kinazungumzia hisia za mwanamke na asili yake katika upande wa nguvu ya hisia zaidi. Kitabu cha pili ni kitabu kinaitwa Sio Fumbo. Ni kitabu ambacho kinapatikana kwa shilingi za Kitanzania 25,000. Ni kitabu ambacho kinamzungumzia mwanamke katika misingi yake ya asili. Tukizungumzia msingi wa taswira, msingi wa maono, jinsi gani wanawake wanavyotengeneza imaginations ambazo zinaamua mahusiano ya sasa yaweje, mahusiano yao yanayokuja yaweje, na mahusiano yao mengine yawe vipi, waingie watoke, ni lazima uelewe maono yao. Na kitabu cha tatu ni kitabu cha Amri 10 za kuanzisha mahusiano kitawala. Hichi ni kitabu ambacho kinaenda kuwapa fursa na kuwafundisha wanaume, kuwapa mwongozo wa namna gani ya kuanza mahusiano kitawala zaidi, kuingia kama mfalme tangu siku ya kwanza. Tangu siku ya kwanza unaongoza mahusiano, unapata mahusiano yaliyo bora na mwanamke anakuwa kwenye utulivu wake, kwa sababu kwanza utayasikia kwa kina, lakini unatakiwa ujue akikutana na mfalme anatulia, ana relax, yupo salama kwako. Na mengine zaidi, na wakubali sana mnaozidi kusupport show katika namna moja ama nyingine, na wakubali sana. Tuendelee kupambana, tuendelee kujifunza, tuendelee kwa pamoja katika kutengeneza safari hii ya familia bora, safari hii ya mahusiano imara, safari hii ni safari ya maarifa. Yes, tuingie darasani sasa. Sasa kipindi kilichopita tuliishia kwamba mwanamke ana uwezo wa kumtambua mwanaume na bwege. Mwanaume mtawala ni yupi na mwanaume bwege ni yupi. Anaweza kumtambua haraka sana kwamba huyu huyu sio, huyu sio, huyu ndo mfalme bwana, natakiwa kuambatana naye, you know? Huyu ni bwege, huyu mtumwa huyu, ngoja nimkimbie, niachane naye, huyu hanifai, katika mambo yake anavyojitazama na vitu kama hivyo. Tumesikia mengi sana, na sasa tunaingia, wewe ambaye ni mgeni na ndo show yako ya kwanza hii, ndio urudi mwanzo kwenye kipindi cha kwanza cha Huyu ni Mwanamke, ili uweze kuelewa sana, ili uweze kuungana na sisi, ili tuende pamoja katika hii safari ya kuijua asili ya mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba mwanamke ana uwezo huo. Ana uwezo wa kujua kwamba wewe ni mwanaume mtawala ama wewe ni mwanaume bwege tangu siku ya kwanza ama mwanzoni mwa mahusiano, mnavyozidi kusonga, mnavyozidi kuhusiana, anajua. Anajua vipi? Tumesikia mengi katika kipindi kilichopita. Sasa tunazidi kusonga mbele kuelewa ukike kwa kina zaidi. Mzee Sonelo anasema ukike unatumia hisia kumwendesha mwanamke, kwa sababu mwanamke kwa asili ni kiumbe ambaye anatawaliwa na hisia, na kutumia hisia kwenye mambo yake mbalimbali. Ukike unatumia hisia kumwendesha mwanamke, kumwendesha mwanamke. Hapa ndipo msingi ulipo wa mahusiano. Hapa ndipo msingi ulipo wa mahusiano.
Mahusiano mengi hayaeleweki, mahusiano mengi yanakufa hapa, mahusiano mengi yanavunjika hapa. Kwa nini? Ukike unatumia hisia kumwendesha mwanamke. Nikisema kumwendesha mwanamke simaanishi kumvuta. Kwa maana mwanamke kama anakimbia kimbia, anapelekwa huku asikotaka, yaani kama analazimishwa kutembea vile. Mtu ambaye analazimishwa kutembea anavyosukuma, mtembea wewe, msonga mbele. Sio hivyo. Nikisema uendeshaji naozungumzia mimi ni wa asili, wa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu ambayo alimwambia ambatana na mwanaume mtawala, mlinde huyu mwanamke awe salama. Hizo ndo amri mbili ambazo ukike umezipokea kati ya amri zinginezo ambazo zipo, ila wewe nimekufahamisha hizo. Kwa hiyo ukike unatumia hisia kumwendesha mwanamke. Kwa huyu mwanamke ni mtu ambaye ana respond katika upande wa hisia, anaitikia katika upande wa hisia, anatii katika upande wa hisia. Yaani ni mtu ambaye ni mtu ambaye kwa lugha rahisi ni mnyenyekevu kwenye upande wa hisia. Yaani kwenye upande wa hisia, mwanamke umwambii kitu. Jambo lolote la kihisia hapo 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 mwanamke hapo ataweka muda wake wa kutosha. Hapo hapo mwanamke ataweka uaminifu wake kwenye jambo lolote la kihisia. Kwa sababu hisia zinaleta burudani ndani ya mwanamke. Hisia zinaleta hali fulani ambayo katika namna ya kuielezea huwezi kuielewa, otherwise uliwahi ingia kwenye hisia. Na ukiwa unatambua kwamba hizi ndio hisia, kwa sababu wapo ambao wameingia kwenye hisia, wale wanaume wengi ambao walikuwa mabwege na sasa hivi ni watawala, wanazielewa hisia zilivyo. Lakini kuna bwege ambaye yupo kwenye hisia, ndio maana mabwege ni wengi, kwa sababu hisia zina ladha fulani, na ndio wale ambao inapelekea watu wengi wanakuwa kwenye kihisia, wanakuwa kwenye hisia, mbali na upande huu wa pili ambao mara nyingi ladha yake inatoka kwenye utimamu, ukamilifu, nguvu. Ndio unaona pale una feel power, kuna namna ambavyo unajihisi kama mimi ni king hapa, namna ninavyosonga, namna ninavyoendesha mambo yangu, namna ninavyozidi kutatua matatizo. Kuna nguvu fulani ile, kuna ladha pia ipo. Sasa ukike, kwa sababu mwanamke kwanza kwa asili ndio ujue ni kiumbe ambaye amepewa hisia nyingi kwa asili. Ana operate, anafanya kazi katika mfumo wa hisia. Kipindi cha kwanza nimegusia, kipindi cha pili nimezungumza mengi ambayo naamini kama unaenda sambamba na mimi unazidi kunielewa hapa. Kwa sababu ni moja kati ya kipindi ambacho nimekwambia nitaenda taratibu sana, nitaenda polepole sana, na unataka umakini wako wa hali ya juu ili uweze kunielewa. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa ujue mwanamke amepewa mfumo wa hisia. Yaani yeye kwenye emotions ndo anajihisi amekamilika. Kwenye zile drama ndo anajihisi amekamilika. Sio kutatua problems, zile problems za kwako wewe mwanaume. Bwana hapa nafanyaje hapa hapa? Hapa kuna maji, ndio tutengeneze daraja hapa. Daraja natengeneza vipi? Yaani zile changamoto zile za kutatua matatizo kwenye survival. Ule ugumu ule. Unaona hapa kuna watu wanakuja kutuvamia hapa. Tunafanya vipi? Okay, tutengeneze mitego hii, tutengeneze silaha hizi, tufanye hivi. Baada ya kukamilisha kutengeneza zile silaha, unaona okay, mimi sasa ndo baba. Mimi sasa ndo mimi ndo mwenyewe. Mimi wale watasema nini waje hapa, tayari nimejipanga. Watafanya nini kwanza? Mimi tayari nimejipanga.
Sauti ya Mzee Sonelo.
Hivyo ndivyo ilivyo katika upande wa mwanaume.
Mahali.
Wewe umepewa mfumo wa akili, ndipo unapopata Ile hali ya kuona umekamilika, ya kuona yes, mimi ndo mwanaume hapa. Japokuwa una kitu, una pesa, umevaa ovyo kwa sababu uchumi wako upo chini, lakini kwa sababu unatatua matatizo yako yale madogo madogo, kwa sababu una ndoto zako, una mipango yako, bado unajiona una thamani. Hata akija mtu mwenye gari akakudharau, unamwangalia na blaze, tambua mipaka yako, hem, jiheshimu. Sio unanyenyekea, bwana samahani, sawa, haina shida, umenikanyaga, umenimwagia maji, sawa bwana, basi, kila la heri bwana. No, unasimama kama mwanaume. Ile hali umeumbiwa nayo wewe mwanaume, ile nguvu, yani wewe unajiona umekamilika pale ambapo unatatua matatizo, sio unapoonewa, sio unapokandamizwa, sio vita vinavyokuja unavyokimbia vita, sio unavyokimbia vita, unavyovifesi vita na unavyovifesi na unavyoshinda vile vita, ndipo unapoona okay, mimi ndo man hapa. Unazidi kukomaa ndani. Lakini kwa mwanamke, hii vile ambavyo drama zinavyokuwa nyingi, vile ambavyo kupanda na kushuka kwa hisia kunavyokuwa kwingi, vile ambavyo hali ya emotions, mazingira yoyote, hiyo marafiki, iwe ndugu, iwe majirani, wanavyoleta emotions. Ndio maana wanawake wengi ukuta wamekaa vibarazani, wamekaa wapi, unakuta wanamsema mtu fulani, unakuta wanamuongelea mtu fulani. Yaani lazima kuna tukio lote la drama drama tu, yaani ambalo halina uhalisia, halina ukweli, halina uhakika. Hayo ndo mambo ambayo kwao wanayafurahia, wanajiona yes, wanaenjoy emotions. Hiyo ni asili yao. Kwa utakuta wamekaa pamoja, wanapiga story, au wamekutana kuna usafiri, au utakuta umemwona mtu mwigizaji fulani amevaa hivi na hivi, hebu angalia, anacheka huyu, anamuonyesha mwenzie, amfahamu, hebu angalia naye huyu, umeona hivyo, afu na kiatu chake mbona hakijapendeza, kwani asivae kile? Zile ndo yani wanaweza kuchangia vitu ambavyo imaginations tu, ambao katika uhalisia hayafanyi kazi. Mwanaume hawezi, yani wanaume ukuta wamekaa hivyo, yule msanii bwana angevaa kiatu hichi, kwani asivae hiki, angevaa hiki bwana, angekuwa anaonekana. Ni mabwege man, au ni mabwege, kwa sababu wanaume watawala hawaenjoy kwenye imaginations. Yani bwana, mimi sawa na maisha magumu sana, lakini hapa nimekaa, can you imagine nipo kwenye gari hili, naamka, wafanyakazi wapo hivi, wanafanya hiki na hakika mimi ni mwanaume kuna hichi nachokiwaza hichi nachojiimagine. Sio imagination pasipo mipango. Kwa mwanaume mtawala hicho kitu hakipo, sio imaginations. Okay, hapa nataka kufikia maisha ya aina hii, nafanya nini? Lazima arudi kwenye uhalisia, naanzia wapi? Lakini wanawake utakuta, mimi nataka kuolewa na mimi niwe kwenye ndoa. Haipo kwenye mahusiano, hajaingia kwenye mahusiano, lakini anaona linawezekana. Ni jambo ambalo ukiangalia tabia zake, muonekano wake, unaona kabisa, mbona huyu anajipa vitu ambavyo haviendani na yeye. Hizo ni emotions, my brother. Ni nguvu ya hisia. Moja kati ya nguvu ya hisia, nimeguzia msingi mkubwa sana hapo kama unanisikiza kwa makini. Imaginations, unakuletea maono, unakuletea hali ambazo sio za uhalisia. Kikubwa tu upande na kushuka kwa hisia, kwa sababu hisia zina pande mbili. Zina upande wa kupanda na kuna upande wa kushuka. Na upande wa kupanda na kushuka pia kuna pande mbili. Kuna upande wa positive na kuna upande wa negative. Kunaweza zikapanda katika upande wa negative, hapo ndo unapata hasira, unapata uchungu. Lakini zinaweza zikapanda zikashuka katika upande wa negative. Mtu yuko kuna hisia za positive, ametabasamu tu, lakini zikashuka akapata huzuni. Mtu amekaa kwenye hisia za positive za chini, yupo kawaida tu, yani yupo normal tu, ila kitu fulani kikatokea, hisia zikapanda, akacheka, akafurahi, hisia positive.
Kwa hiyo wanawake wameumbwa katika mfumo huo ili maisha yao yawe salama, ili waenjoy maisha, ili waone maana ya maisha, ili waone wamekamilika. Kuna hali ambayo anajisikia yeye ladha, burudani fulani. Emotions, my brother. Emotions. Ukisikia emotions ni emotions. Kwa hiyo hisia ndizo ambazo zinafanya kazi kwa mwanamke. Wameumbwa katika mfumo huo. Wameumbwa katika mfumo huo wa emotions. Yale matukio, ndio maana wanapenda sana movie. Hizi drama, hizi movie utakuta ina episode mpaka 500. Anafuatilia tu matukio. Kuna sehemu moja nilikuwa nimekaa na naona mpaka anasahau kupika. Anasema bwana basi wewe pika, ama wewe jihudumie, ama wewe fanya, anamwambia mtu fulani. Kwa sababu anataka aone drama zinazoendelea. Unahisi kwa nini wanaangalia sana zile movie? Kwa sababu zinaendana na uhalisia wao, zinaendana na asili yao. Sijui kesho itakuwaje, sijui kesho atafumaniwa, maana pale ilipoishia imeishia kama amegonga mlango. Sasa kama amegonga mlango, je, atamkuta mfanye hivi? Je, sijui nini bla bla bla. Yaani man, natakiwa uelewe hili, naenda taratibu sana man, natakiwa uelewe hilo. Ni tofauti kabisa na wewe. Unaweza kukuta mwanaume amekaa anasema, sasa sijui itakuwaje, atafumaniwa pale. Maana jamaa anakuta mgonga mlango, ile movie sijui itaendeleaje kesho. No man, no, no. No. Wanaume wanataka vitu vilivyokamilika ndio wanaenjoy. Yaani utulivu wao unakuja kwenye ukamilifu, kwenye uhalisia wa vitu. Yaani mfano uhalisia ambao rahisi zaidi unaweza kuuelewa wewe. Wale wanaoshangilia mpira. Mpira una pande mbili, lakini nitazungumzia upande mmoja tu kwa wanaume. Sasa mpira una vipindi kadhaa kulingana na mchezo na namna unavyokwenda. Ndio mwingine unaweza kuwa na vipindi viwili, unaweza kuwa na vipindi vitatu na mapumziko kadhaa hapa na pale, msimamisho mara hivi na hivi. Wale mnaangalia mpira mnaelewa kuna fouls na kuna offsides na vitu vingine. Sasa katika upande wa wanaume mpira ukaisha dakika 45. Sasa hapa kipindi kinachofuata hao jamaa watashinda. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia yule jamaa, yule kiungo wao mkubwa ameumia hapa, yule pale mwingine inaonekana leo ni mchovu. Yule mwingine na hii timu hii tunaona yule jamaa yao star hajaingia leo. Nadhani kipindi kinachofuata ndo ataingia. Akiingia yule pale akacheza ile namba ambayo tunaona mipira mingi inapotea, akasimama pale, atakopo na yule jamaa ana uwezo wa kupiga mipira mirefu, na ile mipira mirefu kuna mtu ambaye katikati pale ana uwezo mkubwa sana wa kutumia kichwa. Kwa lazima hao jamaa watashinda, kwa sababu mipira mingi imeona inapotea sana pale. Yaani wanaongea vitu ambavyo vina uhalisia, ambavyo ukivitazama katika namba ya logic ni vitu ambavyo vinawezekana, ambao ni kweli kabisa na picha ambayo inaonekana wazi. Lakini upande wa wanawake wenyewe ni emotions, ni vitu ambavyo dramatical, yani ni drama, vitu ambavyo havina uhalisia. Yani katika maisha ya uhalisia ukipiga mahesabu ya kawaida haviwezekani, ila kuna emotions ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa, ni vitu ambavyo vinawezekana. Nimekupa mfano wa ndoa, nimekupa mfano huo. Mwanamke anajiwekea mwanaume fulani, mimi nataka niwe mwanaume huyu na huyu ambaye atanioa au ana sifa hizi na hizi, lakini ukimtazama yeye haendani na hizo sifa. Ila katika ulimwengu wa emotions, chukua kitabu cha Ukike na Hisia, my brother, utanielewa kwa kina. Twende ndani zaidi, utaelewa kwa kina hisia zilivyo, utaelewa kwa kina sana. Sasa ukike Kwa sababu unajua na unaelewa mfumo wa mwanamke unaofanya kazi. Kwa ukike kazi yake kubwa ni kama funguo ya hisia, ni kama funguo ya gari ile ambayo inaruhusu injini wake na injini izime. Yaani ili gari lifanye kazi, ili gari lifanye movement, au bodaboda hii ifanye kazi, au hii ndege iweze kuondoka, ni lazima mfumo uwashwe na ni lazima mfumo uzimwe. Ndivyo hivyo hivyo ukike unavyotumia hiyo nafasi ndani ya mwanamke, unatumia hisia. Ndio maana nimekwambia msingi wa mahusiano upo hapa. Mahusiano mengi yanakufia hapa na mahusiano mengi yanajengwa hapa, naposema mimi hapa, kwa sababu ukike ndio ambao unajua huyu ni mwanaume mtawala. Kwa hiyo kama huyu ni mwanaume mtawala, japokuwa huku nje ni maskini, ana mavazi mazuri, ni mwanaume ambaye ana mvuto wa kimuonekano, lakini ni mtawala ambaye kwa asili ameamrishwa amfuate. Kwa sababu mwanaume mtawala, nimekuambia, ni mwanaume ambaye kiongozi, ni mlinzi, ni mwanaume ambaye anaweza kusimama kwenye dunia ni magumu, kwenye hii mbuga anaweza akasimama imara na akaonyesha usalama kwa mwanamke, akaonyesha usalama wa hali ya juu. Ukika unatazama hivyo, kama hapa kuna usalama, usalama maanake kuna ulinzi. Ulinzi unatokana nini? Ulinzi, weka akilini, ulinzi sio pesa. Nasema pesa bla bla. No, ulinzi unaanzia ndani ya nyumba. Ulinzi unafuata mazingira ya nyumba. Ulinzi unafuata kwenye jamii. Ulinzi unafuata kwenye taifa. Kwa sababu huyu mwanamke anatakiwa salama, aongozwe njia sahihi ni ipi, aongozwe kitu gani kinatakiwa kifanyike, aongozwe watoto wa aina gani wanatakiwa wawe vipi, walelewe katika namna gani, ulinzi upi, mazingira kwa aina gani, watu. Je, watu wanaokuja watamtumia huyu mwanamke? Kwa sababu mwanamke, watu mbugani ni swala la kula ama uliwe, japokuwa halionekani sana. Mwanamke anataka mwanaume mtawala ambaye atamlinda, asitumike ovyo, asitumwe tumwe ovyo, asipelekeshwe ovyo, kwa sababu katika swala la emotions atatakiwa alindwe, kwa sababu kuna muda drama zitampelekea afanye kitu ambacho yeye hakitaki kabisa, lakini watanionaje hawa? Kwa sababu hawana ile nguvu ya kujikubali. Kwa nikisema mwanaume mtawala mbele ya ukike, namna ambavyo ukike unamtazama, unatazama ulinzi kwanza, ambao ulinzi utampa usalama huyu mwanamke. Pale ambapo majirani wanapokuja unamwambia bwana, basi tunakuagiza uende sehemu fulani, au unatoka nasikia leo unaenda mjini, basi uende ukanunue hiki na hiki. No, mwanaume wangu ameniagiza hivi na hivi na
Sauti ya Mzee Sonelo. Maarifa.
amesema nifanye hivi, nifanye hivi na nisifanye hivi. Ah bwana, basi sawa, ngoja tumuite shemeji baba. Huyu hapa anaenda kufanya hiki na hiki, kwa hiyo tafute namna ya kufanya, huyu acheni naye. Ulinzi wa namna hiyo. Kuna mengi sana yanatokea. Ah bwana, saa hizi inabidi tuchange nguo, tuvae hivi, tununue nguo za gharama hii ili tuende kwenye sherehe ile. Ah, kuna sherehe imekuja hapa, bla bla bla. Na hali mwanamke hela hana, hata kama hela anao, lakini ndani yake hicho kitu hataki kukifanya. Hata kama anataka kukifanya, wewe unakiangalia hichi kitu, mbona hakina maana? Oe, hilo swala la mishono, swala nini hilo achana nalo. Wewe utajua cha kuvaa. Kama nguo huna, piga chini hiyo sherehe. Kama nguo huna, piga chini hiyo sherehe. Ndio maana ukike unakuchagua wewe. Ah bwana, kuna wanyama wakali. Zamani nimekupa historia, kwa kuna wanyama wakali. Zamani watu walikuwa wanakaa msituni. Kuna kabila moja hivi lilitrend katikati hapa, Wahadzabe wanaitwa hivyo kama jina sijalikosea. Wale watu wanakaa polini. Kule polini kuna nyoka, kuna wanyama wakali. Ukike upo kule. Ukike unatazama hivi ile dunia ikarudi, huyu mwanaume nyoka ikija hapa sisi tutakimbia wote. Jinsi anavyokuona tu. Hapa ulinzi hamna. Hapa ulinzi hamna. Kwa hiyo ukike unatazama mwanaume, unatazama utawala ndani yako wewe kwa kuangalia ngazi za chini mpaka juu. Kwa kuanzia ndani yako wewe, mtavyoishi naye, utamlinda, utamfundisha namna gani ya kuishi kwenye hii dunia, kwa sababu una maarifa. Wewe ni king. Sio kwamba wao ni mapumbavu, wao ni wajinga, wasema wanawake bwana machizi nini. No. Wao wameweka katika mfumo wa emotions, mfumo ambao una nguvu sana ndani yao, na huo mfumo hauna uhalisia, kwa sababu wao wametolewa kwenye daraja letu sisi na kufanyia msaidizi. Manake nini? Na mtoa ubavuni mwako. Manake nini? Ametoa katika hali ambayo haijakamilika. Okay, nakupa mfano rahisi tu ili uweze kunielewa, maana natafuta kila namna ili wewe unielewe. Yaani naongea katika namna mbalimbali wewe unielewe. Wewe unielewe. Okay. Mwenyezi Mungu alisema nini? Alisema hivi, wale mnaoamini maandiko na unatakiwa uyaamini. Kwa wewe ambaye unaamini kuna Mungu, unatakiwa uyaamini. Na kwa wewe ambaye unaamini, basi unatakiwa uyaelewe. Okay. Maandiko yanasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Baada ya kumfanya, okay, na tumtolee msaidizi. Na kumsaidizi tumtoe kwa mfano wake. Maana kukutoa ubavuni, maana kumfanya kwa mfano wako. Okay. Concept yangu ni hii. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake nini? Tumfanye mtu mwenye mamlaka kama yetu, mwenye uwezo kama wetu, lakini akiwa chini, sio juu. Ndio maana Mwenyezi Mungu namuona ni mkubwa sana. Maana wewe umefanywa kwa mfano wake, lakini umepewa mapungufu fulani ambayo yale mapungufu ili uweze kuyaziba unatakiwa muelekee yeye. Ndio maana akasema wamchao ndio wanaofanikiwa, ukimcha ndio utapata maarifa. Inamaanisha nini? Ili ukamilike unatakiwa uambatane naye. Umetoka kwenye daraja lake la juu. Hivyo katika upande wa mwanamke, wewe mwanaume uliumbwa kamili, akatolewa ubavuni, maanake ametolewa katika nusu yako wewe, katika sehemu yako wewe. Kwa hiyo ili yeye akamilike, anatakiwa akufuate wewe. Sasa kama umeshindwa kunielewa hapo my brother, hapo sasa unatakiwa utikise kichwa katika namna ya kutosha ili uweze kunielewa hapo. Tafuta namna uweze kunielewa huo mfano. Umeumbwa kwa mfano Mwenyezi Mungu, hujapewa mamlaka yote, hujapewa uwezo wote kama yeye. Amekupa uwezo ndio. Kwa hiyo wewe sio wewe mwanadamu sio takataka, una thamani. Ndio hivyo hivyo mwanamke sio takataka, ana thamani. Kwa ninachofundisha hapa isiende kukufanya ukaona wanawake ni wapumbavu, ni majinga, ni machizi, ni watu ambao hawana thamani. No. Hapa ninachokufundisha ni wewe kuielewa asili yao, nafasi yao, nguvu yao, na kikubwa zaidi uelewe na udhaifu wao, you know? Yeah. Uelewe udhaifu wao ili uweze kutengeneza mahusiano imara. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukijue. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukitambue. Kwa hiyo huyu mwanamke anatakiwa ambatane na wewe ili aweze kukamilika, ili aweze kuishi maisha yale ambayo ameambiwa ndani yake. Sasa ukike unatumia hisia Sababu hisia ndio nguvu ambayo ipo ndani ya mwanamke, ndio mfumo ambao unafanya kazi kwa mwanamke, kutenda kwake, kufikiria, maamuzi yote ya emotions. Anaamua kutokana na hali anayojisikia. Ndio utakuta message nyingi, maneno mengi sana. Sijisikii tu. Ni leo sijisikii hata kupika. Yaani sijisikii kwenda. Ila ngoja tu niende. Leo sijisikii kufanya kazi. Yaani sijisikii tu kufanya kazi. Sasa wewe kwako wewe mwanaume unatakiwa ujue namna ya kujisikia hata kama hujisikii. Lakini wao sijisikii na afanyi kweli, kwa sababu ndio upande wake na una nguvu sana. Sasa nimeongea kwa kina sana kuhusu hilo swala la wewe uweze kuelewa ukike unaendesha vipi, kwa sababu ukishindwa kuelewa hapa, wewe mahusiano yako lazima yayumbe. Lazima utakuwa na mwanamke ambaye hayupo hapo, mwanamke ambaye tayari ashahama ama bado hujamiliki hisia zake. Kwa hiyo ukike unamwendesha mwanamke kumpeleka kwa mtawala ambaye nimemzungumzia hapo, ambaye kwa mtawala nimekuonyesha vitu gani ambavyo vinapatikana na vitu gani ambavyo atavipata endapo akakutana na mtawala, endapo akawa kweli na mwanaume mtawala. Kwa kike ndio ambao unaachilia hisia. Sasa nimekuelezea kwa kina, tuendelee hapa. Kwa hiyo ukike unamuendesha mwanamke, unatumia hisia, hautumii ngumi kwa kuona mwanamke amepigwa kofi ama hivi ama anahisi njaa ili afanye maamuzi. No, emotions tu. Unaachia hisia, ambazo zile hisia zinachora mtiririko wa namna mwanamke anatakiwa kuwa, wa namna mwanamke anatakiwa kufanya, wa namna mwanamke anatakiwa kujihusisha, wa namna mwanamke anatakiwa kutenda katika emotions. Kwa sababu kwa asili yake mwanamke ni kiumbe ambaye anatawaliwa na hisia. Anatawaliwa na hisia kwa asili yake. Zile hisia zinazomtawala ambazo zinatawala akili yake, zinatawala, yaani yupo katika emotions, yupo ndani ya dimbu la hisia, zinapelekea nini? Zinapelekea kutengeneza hali ya kwamba mambo yote yapo sawa. Kuona kwenye mambo yake yote na kujihisi yupo hai, yupo kamili, anapata utulivu huko. Tofauti kidogo na tofauti kubwa zaidi ni mwanaume anapata utulivu na amani akiwa kwenye akili yake. Ndivyo na mwanamke akiwa kwenye hisia zake. Akiwa kwenye hisia zake anapata utulivu, anapata amani. Na mimi nikisema amani, ngoja nitoe mfano rahisi wa amani, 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 amani. Okay. Mfano rahisi wa amani. Amani kwa namna yoyote ile pale inaleta uhakika. Yaani wewe unatafuta kazi sasa hivi, unatafuta kazi na una changamoto kweli kwenye maisha na unatafuta kazi. Kila siku asubuhi unavyoamka, Kwenda kutafuta kazi, unakutana na vibarua tu vya hapa na pale, unafanya, unafanya, lakini ndani yako unakuwepo huna amani. Maanake huna uhakika. Ile amani inapelekea uwe na mashaka, uwe na hofu, uwe na wasiwasi, kesho itakuwaje? Sijui kesho itakuwaje, yani na kodi inakaribia na unga ndo unaisha, ama na gesi na yenyewe naona inakata, inaenda kukata. Unakuwa una amani, unakuwa una utulivu. Kwa sababu bado huna uhakika, bado hujapata guarantee ya survival, ya kuishi, kwamba kila siku kipato changu kitakuwa kitaingia ama kila mwezi nitakuwa nalipwa. Bado hujapata hiyo guarantee. Sasa kesho nikikosa kibarua na mimi nataka kazi ya permanent, nafanyaje? Lakini siku ukaambia bwana, sasa utakuwa unafanya kazi hapa, nachotakiwa ni wahi kuja na utakuwa unaondoka saa 12, na siku nyingine utakuwa unapata posho, na siku nyingine utakuwa unapata nauli tu. Kwa hiyo karibu sana, kuanzia kesho wahi kazini na vitu kama hivyo. Wewe utarudi nyumbani una amani, hata utavolala utalala gesi yenyewe ndio inaisha hii, ya iishe tu ndalipa. Unga unaiona inaisha huu, basi sawa ndanunua. Ile amani, unahisi amani kwamba okay. Sasa hapa niwahi kazini, nifanye kazi na nikitoka hapo na unaanza kufikiria mengine zaidi ya kukua zaidi, ya kustawi zaidi. Kwa sababu gani? Upo kwenye uhakika wa sehemu ya uchumi. Sasa katika upande wa emotions ndivyo hivyo hivyo. Mwanamke anakuwa na amani, anakuwa na utulivu pale anapokuwa na mwanaume mtawala. Pale anapokuwa na mwanaume mtawala. Sasa mwanaume mtawala ni mwanaume ambaye anamhakikishia usalama. Anajua tu huyu mwanaume kwanza amenichagua sio kwa emotions kwamba awe ni mrembo sana bla bla bla. No, amenichagua kutokana na nafasi yangu. Kwa kutokana na nafasi yangu inamaanisha utendaji wangu mimi ndio ambao utagarantii haya mahusiano. Mwanamke anakuwa na utulivu, my brother. Anakuwa na utulivu. Kwa hiyo utulivu wa akili wa mwanaume ambao unaopata katika utatuzi wa matatizo na utulivu wa mwanamke anaopata katika upande wa emotions. Wote mnapata utulivu, lakini katika njia tofauti, katika namna tofauti, ila hali ya utulivu wa ndani mnausikia sawa. Mpata utulivu na ubunifu ndio unaongezeka zaidi. Kwa mwanamke ataongeza mbwembwe, ataongeza njonjo akiwepo kwenye utulivu. Hawezi akaongeza njonjo, akaongeza mbwembwe yupo kwenye mahusiano ambayo anaona utulivu hapa hamna, drama ambazo zinaua, kwa sababu kuna drama ambazo zinaua mahusiano. Nikisema drama usije ukafikiri tu ni drama kila siku drama, no. Kuna namna yake pia. Kuna drama ambazo unabidi uzitengeneze kwenye mahusiano, lakini kuna drama ambazo ukiziweka zinavunja kweli mahusiano. Mwanamke anakosa utulivu ndani yake. Drama ambazo zinaua utulivu, drama ambazo zinaenda kinyume na asili. Mfano, kumsaliti. Ukimsaliti mwanamke umetengeneza drama, na hiyo drama ambayo inaenda kuua mahusiano, unaenda kuua utulivu wake, unaenda kuua amani ya akili yake. Au mwanaume amenisaliti hivi nitakuwa nimekosea wapi? Huyu mwanaume amenisaliti hivi itakuwa ni nini? Huyu mwanaume amenisaliti, yani unaenda kumweka kwenye hali ambayo haileti ukuaji ndani yake, haileti ubunifu ndani yake, bali inaenda kujikinga, inaenda kujilinda. Hapa hamna usalama, hapa hii ndoa naona kama itaenda kufa muda wote. Ngoja ngoja na mimi nijipange, ngoja na mimi nijipange, ngoja na mimi nijipange. Anaanza kujihami, anaanza kujihami. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tutajifunza, kuna mengi sana. Tuendelee kwa pamoja, kuna mengi sana. Sasa tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hicho ni kitu ambacho inabidi ukijue, hali ya utulivu. Kwa hiyo akiwa kwenye hisia zake ndipo anafurahia maisha mwanamke. Akiwa kwenye hisia zake anafurahia maisha mwanamke.
Kuna kitu kimoja ambacho wanakisema wanawake na naamini mabwege hawakielewi. Utakuwa unakielewa tu katika namna ile ya kinavyosikika. Wanawake wanasema hivi, yani sisi wanaume bwana, no, wanasema hivi, yani sisi wanawake bwana, hakika namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzaliwa mwanamke, maana ndoa zinafanya naishi bure na la bure na kula bure. Hiyo kauli ukiisikiliza katika namna ya kawaida tu utaona kama drama fulani tu au ni hali tu ambayo wameona tu waiseme na wenyewe na vitu kama hivyo. Lakini ukikaa katika hekima kusikiliza kauli kama hiyo, inaonyesha pande mbili, lakini upande ambao unagusia hapa ni upande ambao wa asili. Maana kuna upande mwingine ambao sio wa asili. Hiyo kauli ina pande mbili. Sasa upande wa asili ni upande ambao mwanamke anafurahia maisha kwa sababu na mwanaume mtawala. Yupo na mwanaume mtawala. Kwa hiyo anaenjoy maisha yake, anaenjoy nafasi yake, anaenjoy kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa ambayo yupo. Mambo ambayo yanaendelea, drama za pale, drama za hapa na pale, jinsi kizazi chake anachokiona kinavyokuwa, anaenjoy. Kwa hiyo ndio ujue hilo. Mwanamke anafurahia akiwa kwenye emotions, anaenjoy akiwa kwenye hisia zake, kwa sababu hisia zimebeba maono na picha na mapicha picha. Nikisema picha namaanisha mapicha picha mbalimbali, picha ambazo kiuhalisia ni ngumu kutimia ama kutimizwa ama kumtimizia, lakini ndani yake, ndani ya dunia ya maono, kila kitu kinawezekana. Hapa ndipo wanaume mabwege hawaelewi. Ipo hivi, nilikwambia hapa ndipo msingi wa mahusiano ulipo. Nimekuonyesha msingi gani? Kwamba ukike utakusoma kwamba wewe ni mtawala. Pale juu umesikia, unaweza kumtambua huyu ni mtawala, huyu ni bwege. Ukiweza kutambua kwamba wewe ni mtawala, utaachilia hisia ambazo zile hisia zitapelekea mwanamke akuchague wewe, japokuwa una mapungufu, una hili, lakini wewe ni mtawala. Na zile hisia itapelekea mwanamke aondoke kwenye mahusiano na wewe, kwa sababu kike utaona huyu tayari ashakuwa bwege, hamna usalama hapa. Kwa msingi upo hapo. Kwa wanaume wengi hawajui hilo. Kwa wanatoa pesa, wanaweka, wanasema pesa mbele na vitu kama hivyo, lakini hawajui kwamba ni emotions. Ndio maana mahusiano yao ni magumu kweli kweli, yana drama nyingi sana, wanadharaulika sana. Lakini upande huu wa emotions ukasimama wewe mwanaume mtawala, ukaelewa hili ninalokuambia kwamba wanawake wanaenjoy maisha yao wakiwa kwenye hisia, wakiwa kwenye hali ya kihisia, mazingira ya kihisia. Wewe chunguza, fuatilia wanawake kama mabarazani, wakikaa wenyewe wanaongea nini? Ni drama. Unaweza kukuta wamekaa hapo wanaongea, yani hapa tulivyokaa hivi tunafanyaje ili kufikia ile ndoto? Hivi tunafanyaje kufikia swala lile la uchumi? Hivi tunafanyaje kutengeneza ile biashara iweze kufikia hapa? Hivi tunafanyaje ili liwe hivi, ili vile liwe vile, ili tufikie matokeo fulani. Ukikuta wanaongea namna hiyo ni dakika chache sana. Ukuta bwana eneo usijikute mwekezaji sana, usikute hebu achana hizo story bwana. Wewe unakuta ndio mfanya biashara kila muda kazi kazi, utasikia wanakosoana. Yaani sio kama wataongea lakini kwa muda mchache sana. Na mtu ambaye atakuwa anaendeleza zaidi watamkosoa bwana, au achana nayo bwana. Hivi mbona mwanaume wangu alichofanya? Wanaanza bla bla.
Ndivyo ilivyo, kwa sababu emotions zina connect pamoja, zinafanya waishi, wajione wapo hai. Na kitabu cha Ukike na Hisia kimezungumzia dunia ya maono ilivyo, ambayo hawaielewi wanaume wengi. Mwanamke anatawaliwa na hisia. Hisia zinamtawala vipi? Hisia zinavyomtawala zinaleta picha picha kwenye akili yake. Picha picha kivipi? Nakwenda kwenye mfano rahisi, mfano ambao hai huenda umekupitia wewe ama umeushuhudia, lakini kitu ambacho kipo kuna uhalisia. Kuna wale watu ambao wanatumia pombe au vileo vya aina mbalimbali. Ukiwasikiliza sana wanasema msongo wa mawazo ndio unapelekea mimi nitumie hivi vitu ili kuondoa msongo wa mawazo, ili niondoke na msongo wa mawazo, bla bla bla. Na wakitumia vile vitu vinawaingiza kwenye hali nyingine ya uhalisia wao. Wanapata, kama wewe ni mtu ambaye unatumia utakuwa unanielewa zaidi. Kuna mambo ambayo wanayaona, kuna wengine wanasema yani mimi bwana naona nipo karibu na Beyonce, naona nipo karibu na msanii fulani, yani naona nipo Marekani, yani nikinywa, nikifanya hivi, nikilewa, nikitumia kileo hiki, yani najiona mimi nipo kwenye dunia nyingine. Mambo ambayo haiwezekani kuna uhalisia, anaona yanawezekana. Ndio wanatumia sana, kwa sababu anaona okay, ngoja mimi niende kwenye dunia yangu, ngoja mimi niende kwenye ulimwengu wangu ambao namiliki vitu, huku mnaona mimi maskini, mnaona mimi, ngoja mimi nifanye. Ndio maana anatumia vile vitu. Au kuna wengine wanasema bwana, msongo wa mawazo mbaya sana, usiruhusu msongo wa mawazo unaleta msongo wa mawazo unakuzamisha kwenye hali fulani. Wale watu wa fantasy, maono. Unakuwa unajivalisha vitu ambavyo sivyo. Sasa kwa wanawake ni kitu ambacho cha kawaida, ni hatari sana tena sana kwa wewe mwanaume kuishi kwenye maono ni hatari mno, kwa sababu maono yanapelekea usichukue hatua, yanapelekea usichukue hatua, yanapelekea usichukue hatua. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kuambatana na wewe, kwa sababu hautobadilika. Kwa hiyo wanawake wanaenjoy zile picha picha ambazo zinakuwa zipo kwenye akili yao, yale mawazo yanakuwa yanatembea kwenye akili yao, mawazo ambayo sio uhalisia. Unaweza ukatembea, mfano mwanaume unaweza ukatembea kukutana na mwanamke mkali sana, upo kwenye gari ukamwona yule pale, au unatembea akapita kwenye gari ukaona huyu mwanamke mzuri sana, lakini ukaanza kuendeleza yale maono kwamba amesimama, unaongea naye, unamwambia, anacheka hivi. Yale ndo maono, zile ndo emotions, zile ndo zile sasa my brother, ndo hali hiyo. Unakuwa unaona unajitengenezea scene, yani kama ni movie unajitengenezea scene ambayo umeandika namna ya kuongea, namna ya kuact, kwa wakati gani umevaa, yani unajivalisha mpaka nguo, unaona okay, ndo napanda ndege, ananiambia bwana karibu, customer care ananiambia pale, ananiambia bwana, wewe fanya hivi na hivi, na okay sawa. Yule air hostess anasema kitu gani unakitaka? Unasema kwa sasa hivi bwana niletee hiki na hiki na hiki. Yani unajitengenezea mambo ambayo kwa uhalisia hayapo, haiwezekani. Kwa unakuwa unaishi huko na kule kunakuwa kuna ladha. Wale ambao nimewambia mmeingia katika ulimwengu wa emotions, wanawake wanaenjoy kwa sababu emotions zina ladha kulingana na asili jinsi ilivyoumbwa. Sasa hii ni hekima ya ndani sana ambayo tutaikuta darasani. Kwa hiyo mwanamke anaenjoy kwenye maono.
Anaona kama ameolewa, ana watoto, ameona kama yupo na yule mwanaume anamfanyia hivi, atamfanyia vile, amemgeuza huku, amemgeuza hivi, amemgeuza vile, ameleta hiki, amemletea kile, marafiki zake wamefanya hivi. Yaani ni maono tu. Anakuwa na enjoy yale maono. Yakisapotiwa na movie, yakisapotiwa na drama na mazingira aliyopo. Kwa hiyo ni rahisi katika ukike kumwendesha huyu mwanamke. Ni rahisi sana. Wenyewe ukike ni kazi yake nini? Ni kuachilia tu maono pap. Mwanamke anaanza kujifanyia imagination. Yaani siku ya kwanza mkutano huyo mwanaume, umeongea naye kitawala pale bla bla bla. Ukiko naachia hisia pap. Zile hisia zinatengeneza maono, anaanza kuona namna gani akija kwako, vile utavyomuendo, vile ambavyo utaongea naye, vile ambavyo utafanya hivi, vile ambavyo utafanya vile, vile ambavyo, yani anakuwa anajitengenezea, anaendeleza story, yani kama director. Kwa ukike kazi yake ni kumpa scene tu, act. Mwanamke anaanza kuact hivi, anaanza kujiweka hivi, anaanza kujiweka vile. Ni emotions ambao kiuhalisia sivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho inabidi ukielewe kwa kina sana. Hichi kipindi na ili somo, huyu mwanamke ulisikilize taratibu, ikibidi ulirudie tena taratibu ili unielewe, kwa sababu naloliongea hili sitolirudia. Nazidi kusonga mbele, vipindi vinavyozidi kuja mbele vinazidi kwenda mbele. Kwa hiyo kama nitakuacha utakuwa umeachwa. Kwa sababu vipindi vinavyokuja mbele vinategemea msingi huu ninaokuambia. Huko mbele sitakwambia bwana ukiko utavokuja utaachilia maono ya hivi, utamwambia wewe director, utamwambia bwana act hivi. No. Nakwambia tu bwana, wanawake ni watu ambao wanataka watengenezee emotions, wanataka maono fulani. Sasa tayari nishakufundisha huko nyuma maono ni nini. Kwa hiyo unatakiwa uelewe nachokwambia. Huko mbele nitakuwa nikirejea tu. Kipindi kilichopita tulisema hiki na hiki, kwa hiyo unganisha pale, ndo hapa anafanya hivi kwa sababu kuna hiki na hiki, ndo hiki. Kwa hiyo hapa ninaenda ndani unielewe kwa kina. Wewe ambaye upo serious kwenye safari ya kujifunza maarifa haya, meblaza, unielewe. Mzee Sonelo anasema ukika unatumia hisia kumfanya mwanamke ajishikize kwa mwanaume, maana hisia zina tabia ya kujishikiza, haswa hasa hisia kali. Ndipo kujali, ndipo kupenda kunaanzia hapo. Mmeambiwa nini? Mmefundishwa nini? Mmeambiwa kwamba mwanamke ili akupende, inataka uwe na nini? Ili uvutie inataka ununue gari, utumie simu, uvae nguo za aina zipi, za aina gani, unyoe vipi, ili awe mwema, usmashi kwa masaa mangapi? My brother, man, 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 my brother, my brother, my brother, my brother. Mwanaume mtawala, umesikia hapa? Ndio ujue kinachotakiwa ni wewe kuelewa hisia, kumwelewa mwanamke ili ukawe na mahusiano bora. Narudia tena, ili ukawe na mahusiano bora. Ngoja turudie Mzee Sonelo alivyosema. Amesema hivi, ukike unatumia hisia kumfanya mwanamke ajishikize kwa mwanaume kihisia.
kwa kutumia hisia kali. Ndipo kujali na kupenda kunaanzia hapo. Bwana, mimi nipo kwenye mahusiano, yani huyu mwanamke ajali kama mimi ninavyojitoa, yani ajali kabisa. Huyu mwanamke mimi nampenda sana, lakini haoni kama mimi ninavyompenda. Huyu mwanamke nimejaribu kuongea na ndugu zake, nimejaribu kumsomesha, nimejaribu kufanya hiki, nimejaribu bwana, lakini ajali chochote. Nimeonyesha bwana muda wangu, nimeonyesha bwana ndoto zetu, nimeonyesha hiki, nimeonyesha kile, lakini mwanamke ajali. Yani nifanye vipi mwanamke anipende? Jamii inakwambia, ili akupende basi we bwana tafuta pesa tu, tafuta tu pesa. Okay, jana kwa saa moja nilikuwa nimetoka, ilikuwa ni mida ya saa 1 hivi usiku. Kuna upande usafiri, panda daladala. Sasa kulikuwa kuna dada mmoja hivi alikuwa anapita pembeni, yani daladala ilipo kuna kituo ndio linaondoka. Kuna dada alikuwa anapita kwa mbele, kwa kuna bajaji anapita, mimi nilikuwa nimekaa siti ya kwanza ya pili pembeni ya dereva pale, mlango wa konda, siti ya mbele pale nimekaa, na kuna wanaume ambao walikuwa wamesimama. Kawasikia wakasema, tafute tu pesa. Kwa mwanamke mmoja alipita, ni mrembo kweli, ana shape nzuri, anavutia kweli, for sure anavutia. Yule mwanaume akasema, mchawi pesa tu. Aliongea hiyo kauli, mchawi pesa, mchawi pesa tu. Umeona upumbavu huo. Na huku kwenye asili unaambiwa nini? Kupenda, kujali kunaanzia hapo. Kwa hiyo unatakiwa uwe rafiki wa ukike. Wewe unatakiwa uchaguliwe na ukike. Ukichaguliwa ndio maana unashangaa, huyu mwanamke, mbona mwanaume anamnyanyasa, mbona mwanaume anamfanyia vituko, mbona mwanaume anamfanyia hivi, lakini mbona bado yupo hapa, lakini mbona bado anajishikiza mwanaume ambaye ni maskini, mwanaume ambaye yupo yupo, lakini sisi tunamuonyesha tuna pesa, tunaonyesha tutampa maisha mazuri, mbona bado, mbona mabwege wanajiuliza, hawaelewi nini cha kufanya, hawaelewi. Kwa hiyo jamii itakwambia tafuta pesa. Jamii itakwambia tafuta pesa. Na unajua kwa nini watakwambia tafuta pesa? Na unajua kwa nini? Jamii inataka isonge mbele. Jamii inataka isonge mbele. Kwa hiyo jamii inatumia huo mlango kwa ajili ya kuwafanya wanaume wapambane kuinufaisha jamii, ili utandawazi unazidi kuwa. Naona kuna wanaume ambao wanabuni, kuna wasanii ambao wanaimba, kuna wasanii ambao wamefika mbali, lakini ukisikiliza sasa bwana, ndio hivyo wanawake waliniumiza na kabidi nipambane sana, nitafute hizi pesa ila mimi bwana, mimi mpaka nimebuni hiki, hakika kasema nipate pesa, nikijua nikibuni hiki kitanipa pesa, kikinipa pesa bwana, mimi nitaenjoy mahusiano bwana. Kwa hiyo jamii kuna muda, kuna namna ambavyo inatumia hilo ili mambo yazidi kwenda mbele, ili huyu mwanaume asonge mbele, ili asikate tamaa, kwa sababu najua imeshatengeneza wanaume wengi ambao ni wapumbavu, hawaelewi hili kuhusu asili. Kwa sababu hao wanaume hawaelewi hili kuhusu asili, watakata tamaa. Wakata tamaa, jamii inaangamia, kwa sababu jamii inatakiwa isonge mbele. Wanaume wakata tamaa, maana yake nini? Kukata tamaa kuna maisha. Kukata tamaa ni kuona hakuna maana ya maisha, ni kuona hakuna thamani ya uhai. Na kama hakuna thamani ya uhai, ni kuishi bila malengo, ni kuishi tu bwana, uamke kesho. Lakini ili huyu mtu ambaye hajui asili, ili aendelee kuwa na malengo ambayo yale malengo yatanufaisha jamii, jamii itasonga mbele. Tunaona kuna mitandao, tunaona kuna magari ya kisasa, tunaona kuna simu bora. Zote hizo zinatokana nini?
Kuna kundi pia, sehemu ya kundi ambalo hawa wanaume wangeanguka, wangekaa tu mitaani, wangelala tu, wangefanya hivyo. Sasa bwana mwanamke mwenyewe ameshanikataa, sasa nini? Mimi sioni maana ya maisha. Ndio wale watu wanajinyonga. Kwa hiyo jamii isingetoa suluhisho la namna hii, vijana wengi wangepotea sana. Kwa hiyo kuna namna nyingine jamii, kuna namna nyingine bwana, okay, jamii. Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Lakini kwenye asili hapo unafundishwa msingi mkubwa sana ambao unatakiwa utambue. Sio pesa kama ulivyoaminishwa. Oh, tafuta pesa bla bla bla, sio. Hapo umeambiwa ukike unatumia hisia kumfanya huyu mwanamke ajishikize kwa mwanaume. Mwanzoni umefundishwa taratibu sana kwamba lengo ni kuhakikisha huyu mwanamke yupo salama na anakutana mwanaume mtawala. Na umepewa sababu na umepewa vigezo namna gani ambavyo atamtambua mwanaume mtawala na namna gani ambavyo atamtambua mwanaume ambaye sio mtawala. Kwa hiyo tangu somo la kwanza mpaka somo hili tayari ushapata picha kubwa sana, na unazidi kuendelea kupata picha ukiunganisha haya masomo kwa kina, kwa utulivu wa hali ya juu. Kwa ukike, mara baada ya kugundua kwamba huyu ni mtawala, umeshamjaribu, umeshampima na majaribu mengine na namna gani nimewambia, yapo kwenye vitabu, yapo kwenye vitabu. Kwa hilo ni la kwako wewe. Unataka kujifunza, unatakiwa kuwekeza kwenye maarifa. Lakini unataka upate elimu ya juu juu, yani ujue tu kwamba kuna testi lakini hujui testi zipi. Unataka tu ujifunze juu juu. Unataka kuzama ndani zaidi. Maana hii ni ngazi ya juu ninayokufundisha hapa. Sio ngazi ya chini nikwambia bwana mimi nakufundisha kwa kina ndani. No, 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 no. Hapana. Siongei uongo. No. Siwezi nikaongea uongo kukuaminisha hapa bwana ili uendelee kusikiliza, ili mtawala uendelee kusubscribe hapa. Mimi nakupa elimu ya ndani sana na no my brother, no. Hapa nakufundisha elimu ya juu. Kwa sasa utakuwa unaipata elimu ya juu juu hii pasipo kuunganisha misingi, maana elimu ya ndani ni elimu ambayo ni elimu iliyokamilika. Wale ambao wanaingia chuoni, wanaingia darasa la wanaume watawala, ni darasa ambalo lina elimu, lina misingi ya ndani ambayo itazungumzia kwa kina kwa namna gani na kwa jinsi ipi. Ila hapa utakuwa unasikia tu kwa namna gani na kwa namna nyingine utakuwa unasikia kwa jinsi ipi na kwa namna gani usisikie. Kwa nini? Kwa sababu inatakiwa ukae chini usome, ukae chini utafakari ili ubebe haya maarifa. Haya maarifa sio kalili my brother. Sio kalili, sio motivations kwamba hapa wanawake bwana hisia, kesho tokea wanawake hisia bla bla. No. No. Niliwaambia wazi kwamba mimi mwenyewe nilikuwa ni bwege, nilikuwa mpumbavu. Nilikuwa siyajui ya maarifa. Nilikuwa siyajui. Lakini nilifanya nini? Nilikaa chini nikajifunza kama mwanafunzi. Na nilijifunza kweli, niweka nidhamu. Niliweka muda, niliwekeza kweli. Ila sasa hivi enjoy mahusiano. Sio mahusiano kimapenzi tu. Mahusiano mengi sana, mahusiano mengi sana, marafiki, ndugu. Yaani unaishi maisha ambayo hayana stress, yani mawazo unasikia tu mtu anasema bwana mimi na mawazo, yani mimi na maumivu, yani mimi na uchungu. Unabaki okay, okay. Najua tu uchungu ni nini, lakini unaona okay. Wewe unaishi maisha ya kuteseka sana. Unaishi maisha mbona ya kuteseka mno? Kwa nini asi okay, Okay, bado ataamka tu siku yake na yeye, maana kuamka ni kila mmoja na siku yake, you know? Lakini maisha ambayo naishi saa hizi ni maisha ambayo ya amani. Najiamulia mimi. Yaani okay, leo bwana, leo mitaamka saa 4, leo bwana, leo mitaamka saa 10 usiku, leo kama mfano saa hizi show hii inafanyika saa hizi saa ngapi? Okay, mpaka hapa ni saa 11. Sasa saa 11 dakika 8 usiku za alfajiri. Kwa hiyo utapiga hesabu show ilianza muda gani? Naamua mimi. Hapa natakiwa kufanya hiki. Bwana, wale marafiki zangu wanataka niwekeze huku, niwachangie hapa, lakini nikijiangalia kwa sasa hivi, sasa hivi siwezi kuchangia bwana. Safari hii hapana. Kuna hili na hili. Yaani una control wewe kila kitu. Umeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Umeumbwa kwa nafasi. Maana ukiumbwa kwa mfano inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, yeye ni kiongozi, anatuongoza sisi. Kutoka hapo unakutana na kiongozi wa nchi, anatuongoza sisi. Ukija hapo kiongozi wa mtaa, mpaka unakuja kufikia wewe baba ambaye ndio kiongozi. Na wewe pia unatakiwa uwe kiongozi kwenye familia yako, kwa watu wanaokuzunguka, kwenye jamii yako. Sasa huwezi kuwa kiongozi ukiwa huna maarifa, huwezi. Utawaambia nini? Utawadanganya tu, utawapoteza tu njia. Kwa hiyo kuna mengi sana, kuna mengi sana. Tuendelee, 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 tuendelee. Kwa hiyo huu ni msingi ambao unatakiwa uelewe, my brother. Unatakiwa uelewe. Ukike kazi yake kubwa ni kugundua kwamba huyu ni mwanaume mtawala na kumfanya mwanamke ajishikize. Ni kama gundi ambayo imeganda. Yaani mwanamke ananasa kwako pa. Nilikwambia hivi, waangalieni wauni. Okay, unajua kwa nini nawaambieni angalieni sana wauni? Kwa sababu katika wanaume kuna madaraja. Kuna wanaume daraja la juu ambao ndio wanaume watawala. Na penyewe katika wanaume watawala kuna madaraja yake. Alafu kuna wanafuatia daraja la pili wauni. Alafu na daraja la mwisho mabwege. Alafu kuna daraja lingine huko la chini kabisa ambao sitolitaja hapa, lakini lipo la chini huko. Nazungumzia wauni ambao ni daraja la pili, kwa sababu daraja la kwanza la wanaume watawala halipo kwenye jamii, halipo. Wachache sana ambao utakutana nao wewe, yani umekutana na watawala wachache mno kwa dunia leo, wachache sana. Yaani kitu ambacho uta experience ukiwa mtawala, utakuja kugundua watawala ni wachache mno. Yaani wewe kwenye jamii yako utakuwa unaonekana kama ni mtu wa ajabu sana. Utakuwa unashangaa, watakuwa wanakushangaa sana watu. Zo unavyo move, zo unavyoishi. Kwa sababu unaishi tofauti. Sasa wanaume watawala hawapo, wachache. Ndio maana nakwambia watazame wahuni, maana ni mfano, ni mbadala wa watawala. Kwa hiyo wanawake wanaokosa watawala wanadondokea kwa wahuni. Ukija kufuatilia ndoa nyingi zinavunjika, ukifuatilia alichepuka na nani, utakuja kugundua alichepuka na muuni na msela tu fulani. Kwa sababu wanaume watawala kwanza hawatoki na mke wa mtu, hicho ni kitu cha kwanza. Yaani hata awe mzuri kama jua, awe vipi, ajilegeze, afanye, hawatoki na mke wa mtu. Hiyo ni sheria ya kwanza. Hatuchukui mke wa mtu my brother. Hata awaje. Hata awe vipi, hatuchukui mke wa mtu. Ila demu wako, man, akaa vibaya, man, demu wako tunapita naye, man. Yeah. Kwa sababu huyo hujahalalishwa naye, mwenyewe sio wako. Ila mke wako umeoa, umetoa mahali, unaishi naye, bla bla bla, huyo utakufa naye mwenyewe huyo. Lakini wauni Wahuni hawajali hilo, kwa sababu wenyewe wana hofu ya Mwenyezi Mungu. Hawajali hilo. Wenyewe chochote, wenyewe wanasonga mbele, wenyewe bwana wanachukua tu. Kwa wanawake wengi wanatua mikononi mwa wahuni. Kwa nikwambia chunguza wahuni, simaanishi ukawe muhuni, hapana. Namaanisha kwamba daraja la wanaume watawala unatakiwa ulipambanie, ukae wewe, ukae juu pale. Na hili somo ni somo ambalo nimewadokeza ndio linaenda kuanza. Ni moja kati ya somo ambalo linaenda kuwa ule upo ndani ya darasa la wanaume watawala. Tutakusoma kwa kina hapa. Tutakusoma kwa kina sana hapa. Utofauti uliopo na namna iliyopo na jinsi gani ya kuwa ili wewe ukae daraja la kwanza pale juu. Kwa hiyo wachukua mfano huo wa kuwatazama wahuni, lakini usio muhuni. Utaona jinsi gani ambavyo wananasa wanawake. Hawatumii nguvu, hawatumii pesa, hawatumii magari. Kwa sababu ukiangalia kwanza walivyovaa, wanavaa kawaida tu. Kapiga jeans pale, kapiga t-shirt, kapiga laba, sneaker, katulia tu kawaida. Mda mwingine yupo peku, kavaa viatu, kavaa ndara. Lakini kasimama na mwanamke mkali sana. Kwa sababu kike unakwambia unasoma ujasiri na hofu. Kazi yake ndio hiyo tu. Kusoma ujasiri na hofu. Ujasiri, okay, tiki. Wavutiwa na huyu mwanaume. Hofu, hapana. Mwachene, achana na huyu mwanaume. Unakuta mwanamke anaanza kuchukia, drama zinakuwa nyingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio uelewe hilo. Ukika utachokifanya ni kuhakikisha kwamba huyu mwanamke anakuwa sehemu salama. Mara baada ya kugundua kwamba huyu ni mtawala, unaachilia hisia kali, hisia ambazo zitamnasisha mwanamke kwako wewe kama smako. Yaani umekutana na mwanamke leo, hamjaionana sehemu yoyote, na mkakutana naye kwenye semina fulani au mpo beach au umekaa sehemu fulani unakula na vitu kama hivyo, umekutana naye mwanamke, ukaweza kuvutia mbele yake kwa asili, ukike kwa kutazama, kwa gundua okay, yule ni king, yule ni mfalme yule pale. Haraka sana unakuta mwanamke anaanza kuongea na wewe vizuri, akujui, apayuki, anakujibu vizuri, anakujibu maswali, unamuuliza maswali, aseme njia moja wapo rahisi, na hii lipo ndani ya kitabu cha Amri 10 za kumtongoza mwanamke, kugundua kama mwanamke havutiwi na wewe ni hili. Aya bwana, una maswali mengi bwana. Mbona unauliza maswali mengi? Kwani wewe nini? Mbona unauliza maswali mengi hivyo? Mbona nipeleleza wewe vipi? Aya, kwanza haipo proud kuongea. Ah, fresh, nakuaje safi. Unaenda wapi? Naenda huko. Ah, unafanya nini? Ah, nimekaa tu hapa. Ah, okay. Unaitwa nani? Amina. Yaani haonyeshi ushirikiano kwa mazungumzo. Lakini mara baada ya ukike kugundua, na utakuta mwanamke huyu ukike ulikuwa bado hujagundua kama wewe ni mtawala, umeendelea kukaza, maana hizo ni test pia. Kuna namna ambavyo unabidi uelewe kwamba kuna test. Ukaendelea kusimama kama mwanaume, namna unavyozidi kuongea utashangaa hapo hapo mwanamke anaanza kubadilika, anaanza kucheka, anaanza kuongea, anaanza kuonyesha ushirikiano wa juu, anaanza naye kufunguka zaidi, yani ataanza kuongea zaidi, ataanza kujiweka mikononi mwako zaidi. Mara baadaye kugundua kwamba wewe ni mtawala haraka sana, ukika utaachilia hisia haraka sana. Mwanamke ambaye hakujui anaanza kuongea na wewe, na anaweza ukamtuma akafanya.
Unaweza kumwagiza akafanya. Unaweza kumuonya akatii. Hakujui. Lakini ukitaka kujua kwamba ukike unagundua kwamba wewe ni bwege, wewe ona tu unavyoongea naye. Anakujibu shortcut, anakujibu ovyo. Ukimuonya kwanza anakutukana, anagombana na wewe. Anaanzisha ndo ugomvi unazidi kuwa mkubwa. Yaani hakuna utulivu. Ujue man, hapo hapo mtawala, hapo umekosea hapo. Ama hapo hapo basi wewe ni bwege. Maana kuna wanawake aina mbili niliwaambia hilo. Kwa hiyo wewe usipambane kutafuta upendo mwanamke. Usipambane hilo. Usipambane kutafuta upendo wa mwanamke. Usipambane kutafuta kujali kwa mwanamke. Au mwanamke anijali. Ah, bwana anafanyaje vipi mwanamke anijali? Mwanamke anajali automatic. Kwa sababu yeye anajua ni kitu gani cha kukufanyia wewe mwanaume. Kwa nini anajua? Kwa sababu yeye ni mwanamke, ana haiba ya kike. Niliwaambia mwanzoni, ukike ni nini? Ni haiba ya kike. Haiba ni nini? Haiba ni maadili, ni tabia, ni jukumu, ni namna ya kuwa na namna ya kufanya, kwa wakati gani na kwa muda gani na kwa nani. Kwa mwanamke unatakiwa kumfundisha mwanamke. Kuna namna ambavyo utamfundisha, lakini kuna vitu ambavyo hutamfundisha. Kwa hiyo utaanza kumfundisha mwanamke, wewe nijali, nijali hivi, nijali vile. Hapo ujue unaomba. Hapo ujue unaomba. Na mwanamke ambaye unamuomba havutiwi na wewe. Ndio ujue hilo. Huyu mwanamke anijali, yani mimi nimekupa hii zawadi lakini hata ashukuru. Yani mimi nimejitoa sana lakini hata hasemi chochote. Yani haoni kama mimi najitoa kwake. Yaani mwanamke ni mwanamke ambaye ananishangaza sana. Sio na kushangaza. Havutiwi na wewe. Huo ndio ukweli. Na kwa nini havutiwi na wewe? Kwa sababu wewe ni bwege. Ukike hujaruhusu hilo. Kazi ya ukike ni kuachilia emotions, kuachilia hisia. Hisia ambazo zitapelekea automatic mwanamke aanze kujali. Kujali ni nini? Tuende taratibu hapa. Kujali kwa mwanamke kutaanzia kwake yeye. Kwanza kujali kwake yeye ndani kwanza. Kujali ni kujiwekea mipaka. Anatakiwa ajali lugha yake. Anaongea vipi? Anaongea nini mbele yako wewe? Anatakiwa ajali taswira ambayo anaileta mbele yako wewe. Anajiweka kama mwema, anajiweka kama mama, anajiweka kama mke, anajiweka kama msaidizi, anajiweka kama mwenye thamani ambaye anafaa kuambatana na wewe. Yaani kujali kutaambatana na mambo hayo ndani yake, kujichunga yeye asikukosee. Kujali namna anavyovaa. Hapa nataka nitoke, najua leo nikitoka nitakutana na yule mwanaume pale ofisini, ama nakutana na mwanaume nikiwa naenda kazini, ama nakutana na mwanaume kwenye ile concert, ama nakutana na yule mwanaume kanisani, ningeenda msikitini nitakutana naye. Sasa nitakiwa nivae hivi ili asinione hivi, ili iwe vile, ili. Na hii pia mbinu anaitumia wanawake waovu kukunasa wewe mwanaume. Kwa hiyo kuna pande mbili pia hapa. Ila upande huu unamzungumzia mwanamke general jinsi alivyo, ukike wake jinsi ulivyo. Kwa mwanamke ataanza kujali kuhusu yeye kwanza, namna gani anajiweka mbele yako. Ndio anasema wewe kazi yako kubwa ni kusoma ishara tu. Wanaume watawala hawakataliwi. Sio kama wana dawa, no, hawakataliwi kwani kwa sababu wanamtongoza mwanamke ambaye tayari anavutiwa nao. Yaani mwanamke ambaye tayari anavutiwa na mtawala. Kwa Mtawala anajua kabisa huyu mwanamke anavutiwa na mimi. Hizi ishara naziona, okay sawa. Kimwangalia saizi sina mahusiano na okay, anafaa, ana vigezo hivi, nikimwangalia okay, huyu anaendana na mimi, ngoja nimtongoze. Mwanaume mtawala ni kuambia okay sawa, tumeingia kwenye mahusiano, nimeziona ishara zako. Sio unasema kwa maneno nimeziona ishara zako, no. Wewe ndani yako. Wewe ndani yako. Kwamba okay, nimeziona ishara zake huyu. Sawa. Ameomba kuingia kwenye mahusiano na mimi. Maana ishara ni kuomba. Mwanamke akianza anakuomba wewe umchague yeye. Ndio maana atakuonyesha juhudi. Zote ni anaomba. Lakini nyie mmeambiwa nini? Tafuta pesa. Maana tafuta pesa alafu kaombe mahusiano. Mwanaume ndio mwenye mahusiano. Mwanaume ndiye anayetoa mahusiano kwa mwanamke. Na ndiye ambaye anayechukua mahusiano. Wanaume watawala hawaachwi. Niliwaambia hilo. Hawaachwi kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanajua nafasi yao, wanasimama kwenye nafasi yao, kwa hali inayopelekea mwanamke atake mahusiano nao zaidi. Lakini kuna muda mwanamke anaweza kufanya ujinga kulingana na tabia, kulingana na muonekano wake, kulingana na namna ambavyo mtawala anaona okay, huyu hapa sawa ni mwanamke ambaye anavutiwa na mimi, lakini tutafeli hapa, tukiingia kwenye mahusiano tutafeli pale, kwa sababu namna ninavyoona huyu, tukienda hapa moja moja pale pale, mahusiano haya yataenda mbali. Kwa haraka sana mwanaume anavunja mahusiano kwa sababu anaona okay, huyu mwanamke hapa ndio nimtoe tu huyu, akakutana na wanaume wengine huko. Kulingana na tabia zake, kulingana na maadili yake mwanamke, kulingana na mtazamo wake, anaona huyu kuna sehemu tutashindana. Na pale tutaposhindana itakuwa ni ngumu, tukiwa kwa mbele tayari tushawekeza, tayari nishaweka mambo yangu hapa. Kwa hiyo itakuwa ngumu. Kwa hiyo inachotakiwa nifanye maamuzi ya haraka sana. Huko ndo kujali. Ukisikia kwa mtawala kupo hivyo pia. Lakini kwa mwanamke atajali kuanzia anavovaa, anavyoongea na wewe. Atasafisha mpaka saiko yake ya marafiki, ataachana mpaka na marafiki. Na mbie nimwambia wanawake waovu wanawakamata pia hapa. Anajiweka mbali na marafiki zake wale waovyo. Unaamini bwana amebadilika bla bla bla, lakini nakusomea timing tu, ingie ndani alafu arudi kule alikotoka. Ndio hivyo ilivyo. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unatakiwa kielewe mwanaume mtawala. Kujali kwa aina nyingine ni kujali kwako wewe. Utakuta amkuletea hiki, amkuletea kile. Mwanamke anaona okay, huyu mwanaume wangu anapambana sana. Hapa nikimuongezea kitu fulani kitamsaidia kwenye mambo yake. Hapa ndio maana ni msaidizi kwa kujali. Kwa hutaki kumfundisha mwanamke wako. Unashangaa, okay, mwanaume ana sufuria mbili. Ngoja tu niete sufuria hii. Hapa mwanaume angefanya kitu fulani, anakushauri. Mwanaume wangu hapa ungefanya hiki, kwa nini usifanye hiki? Naona hiki kimekaa vizuri. Katika ukiangalia kabisa ni ushauri ambao sio kwa kujionyesha kwamba yeye ndio ana akili sana ama anakukosoa sana, no. Lakini anajali. Aona hapa kuna kitu ambako katika namna hujakiona kutokana na experience yake, kutokana na mtindo wa maisha aliyokulia, lakini kuna namna ambavyo anaona. Kwa hiyo wanaume watawala tunachagua katika namna kubwa sana. Hatuingii kwenye mahusiano tu kwa sababu ni urembo tu. Tunaangalia pia na analeta nini, anaongeza jicho gani. Hatulitegemei jicho lake, lakini lazima alete kitu ambacho kitazidi kufanya tunakuwa zaidi kwenye mahusiano. Kwa mwanamke ataanza kujali hilo. Ndio unakuta wale wahuni, ipo na mwanamke ambaye wakishua, mwanamke anaanza kupeleka chakula, anaanza kupeleka hiki, anaanza kumjali. Kumbuka yule sio ndugu yako, nilishawaambia yule sio ndugu yako. Nipe sababu za yeye kukujali wewe, nipe sababu za yeye kuwa mwema kwa wewe, nipe sababu za yeye kuwa mtiifu kwa wewe, kwa sababu sio ndugu yako.
Anaweza kukufanyia mabaya kwa sababu sio ndugu yako, lakini ile hali ya yeye kuwa mwema, ya yeye kuwa mwaminifu kwako wewe, asikuibie pesa, ya yeye kuwa vile, nipe sababu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa sana, akaumba hisia ili mwanamke asiwe mbinafsi. Nibidi nitengenezee hisia. Hisia zitatengeneza mapicha picha. Ile mapicha picha itatengeneza maono. Nimekwambia chukua kitabu cha Sio Fumbo, utaelewa nguvu ya maono kwa kina. Kwa yale maono yanapelekea mwanamke ayaishi yale maono, lakini katika uhalisia sio, ila yale maono yanamfanya ajishikize zaidi kwa mwanaume, kwa sababu anajiona, jamani, miaka mikadhaa inavyokuja tutakuwa tuna watoto hawa, watoto watakuwa wananiita hivi, mwanaume atakuwa anafanya hiki, anaenda hapa, anavaa hivi na mimi nitavaa hivi, mbele za watu watatuona, watatupigia makofi, watasema bwana nyinyi mmependezana jana nyinyi bwana. Yani hayo ndio maono. Hayo ndio yanamshika mwanamke. Na hayo yanamshika vipi? Ukike unaachilia hisia hizo. Kwa hiyo ukike kazi yake ni kutengeneza maono tu. Na maono hayawezi yakaja bila emotions. Kwa hiyo zile emotions zinakuwa zina charge yale maono. Zinaongeza tu charge kila siku. Mwanamke anazidi kuwa anaona zaidi. Na anavyozidi kuwa na wewe, anavyozidi kutengeneza maono makubwa zaidi. Nakwambia kuna swala hypergamy. Ndio ulielewe hilo pia. Unatakiwa ulielewe hilo pia. Kwa hiyo kuna mengi sana ya kujifunza mwanaume mtawala, kuna mengi sana. Yes. Kwa linakuja swala la kukupenda wewe. Baada ya kujali. Kujali kutakuja na uwekezaji. Kwa sisi wanaume watawala, ili tugundue huyu mwanamke ni anavutiwa na sisi kweli ama anacheza drama, lazima apitishwe kwenye hizi test ambazo zitaonyesha kujali kwake, ambazo zitaonyesha kupenda kwake. Sio kwa kuomba bwana mimi unijali bla bla, no. Kwa kumtengenezea test. Kwa sababu watawala tunatengeneza test. Test ambazo zitafunua huyu mwanamke, kumfunua kwamba ni mwanamke ambaye ni mwema ama ni mwanamke ambaye ni muovu, ambaye amekuja kwa malengo yake binafsi. Amekuja kuchimba tu hapa alafu akimbie. Kwa kuna namna ya kufanya. Ndio ujue hilo my brother. Ndio uelewe hilo kwa kina. Kwa mwanamke mara baada ya kuanza kuwekeza zaidi, ataanza kupata maono zaidi, ataanza kufanya kwa ukubwa zaidi. Vinavyozidi kujitoa zaidi, hypergamy yake sasa itakuwa inataka ajitoe zaidi ya jana. Jana nileta hiki, basi kesho inabidi nilete hivi. Hivi, yani vyote alikuwa anafanya ili kuthibitisha thamani yake kwako wewe. Kwa asili mkono mtupu haulambwi. Ni neno la hekima sana. Neno la hekima, hekima ya juu. Japokuwa linaongelewa tofauti na linatafsiriwa katika namna mbalimbali, ila ukike unachokifanya ni kutambua kwamba huyu mwanaume mtawala ni mwanaume ambaye yupo kwenye ndoto. Ni mwanaume ambaye ana haiba ya kiume. Haiba ya kiume ni haiba ambayo ina misingi fulani. Ili misingi ina mtindo fulani wa maisha. Ule mtindo wa maisha fulani unataka watu fulani wa kuishi nao kwa karibu. Na wale watu wa karibu wanatakiwa wawe na vitu fulani ambao vile vitu fulani vinaenda kuongeza hali katika mtindo wa maisha wa huyu mtawala. Ndio maana mwanaume mtawala hana marafiki ovyo. Sio kama anachukia watu, no. Lakini watu wanaomzunguka hawana ile thamani, hawaleti ile thamani ambayo yeye anaitaka. Na ukiona na hao watu, ana marafiki, ana watu wanaohusiana nao, ujue wana thamani ambayo wanaileta ile ambayo anaitaka yeye. Kuna ambao wataita connection, Bwana, kuna dili fulani hili linakufaa sana. Kuna mtu ambaye analeta mawazo bwana, unajua hapo kuna biashara yako, kwani usiongeze hiki? Kwani usifanye? Anakuwa na watu kwenye thamani. Kwa hiyo ukike unajua hilo kwamba huyu mwanaume ni mtawala. Kama ni mwanaume mtawala, ni mwanaume wa kanuni. Kama ni mwanaume wa kanuni, ni mwanaume ambaye ana misingi ambayo anaishi. Kwa lazima huyu mwanamke ili aweze kuwa salama, ili aweze kupokelewa, ili aweze kutunzwa, ili aweze kulindwa, ni lazima awe na kitu. Lazima. Kwa sababu meza ya mfalme, wanaokaa kwenye kuketi kwenye meza ya mfalme wanakaa watu wenye thamani. Kuna movie moja hivi inaonyesha mambo kama haya kiasili sana. Kuna meza kuna siku ya karamu, mfalme amekaa pale kwenye meza yake na kuna meza zinginezo. Lakini ukiangalia watoto waliomzunguka kwenye ile meza ni watu ambao wana wazifa. Wazifa sio pesa tu. Ndio maana hata ukisoma maandiko kuna wale watu wa chini sana waliitwa na mfalme. Kuna wakina Danieli, kuna wakina Yusufu, walikaa na wafalme. Kwa hiyo ili ukae na mfalme lazima uwe na thamani kwenye mtindo wake wa maisha. Kwa hiyo hata meza ya mfalme ukikaa ukiangalia unakuta kuna watu wanaomzunguka na wale watu wana mchango kwa mfalme. Kuna engo tofauti tofauti wana mchango. Kuna walinzi wa majeshi pale, kuna watu wafanya biashara, kuna walimu. Kwa hiyo kwa asili ukike unajua hilo, ili huyu mwanamke aweze kukubalika na huyu mwanaume ambaye nimetambua ni mtawala, kwa sababu ukike unaleta maombi kwa wanawake, huyu ni mwanaume mtawala. Sasa haraka sana, kwa sababu najua nikichelewa mimi kuna mwanamke mwingine atampata. Kumbuka ukike ni mmoja na unajua hilo kwamba kila mwanamke anawinda kilicho bora, na ukike upo kwa kila mwanamke. Kwa hiyo sasa nisichelewe hii nafasi, nifanye vipi? Nionyeshe thamani yangu. Ndio unaona mwanamke anaonyesha kujali kwake, anaita hiki, anaita kile, anajitahidi kufanya hiki. Ukiona smash, anajitahidi kuonyesha juhudi za hapa na pale. Yaani utaona juhudi zake kila siku. Kwa nini? Kwa sababu anataka uione ile thamani na aweze kuambatana na wewe, apate uhakika ili awe na utulivu. Kwa mwanamke ambaye afanyii kazi juhudi zake, mwanamke ambaye awekezi kwa mwanaume, anakuwepo hana uhakika, na ndio maana hawi mwema, na ndio maana hawi mtulivu, na ndio maana hawi mwaminifu, kwa sababu hamna sababu ya uaminifu. Kwa nini awe mwaminifu kwako wewe? Kwa sababu hafanyi uwekezaji wowote kwako wewe. Anajua tu mwanamke mwingine anaweza akaja hapa. Kwa sababu kwani? Kwa sababu hajaweka thamani yoyote, hajaweka lebo, hajaweka msingi, hajaweka alama, hajaweka ishara yoyote kwenye maisha yako wewe. Kuna usaidizi wake, kwa sababu kwa asili yeye ni wanawake wanajua, my brother, kwa mwanaume mtawala, wanawake wanajua wao ni wasaidizi, wanajua wanatakiwa wasaidie kwa namna gani, wanajua kwa asili yao. Lakini kwa sasa hivi wana ujinga mwingi, wana upumbavu mwingi ambao unatakiwa huyo mwanaume umuonyeshe, lakini wanajua. Ulikuwa unafanya tu swala kumkumbusha tu, bwana, hapa kuna hiki na hiki basi. Lakini kwa asili yao wanajua kitu gani wanatakiwa kifanye, wanajua. Kwa hiyo ukike kazi yake kubwa ndio hiyo, utaachilia hisia ambazo zile hisia zitafanya ajishikize kwako wewe mwanaume.
Ajishikize kwako wewe mwanaume. Na ukike na kuvutiwa kwa ukike unatumia hisia kumpeleka
Mahusiano, katika kujenga mahusiano, katika kurekebisha mahusiano, katika kuweka imara msingi wa mahusiano.
mwanamke kwa mtawala kwa sababu ya ujasiri na akili.
Na ndo maarifa ambayo yapo ndani, ndo maarifa ambayo tunakuletea sisi hapa Sauti ya Mzee Sonelo.
Kwa ukike unatumia hisia kumpeleka mwanamke kwa mtawala kwa sababu mtawala
Tupo pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga mahusiano yako.
ana akili
Kumbuka, wale wote ambao wanatumaini jipya, wale wote ambao wanatumaini kwamba mahusiano.
na ujasiri. Kumbuka msingi wa akili na ujasiri kwenye kipindi cha kwanza, kajifunze, ubebe ule, njoo nao hapa, unganisha na hapa, unatakiwa ujue hilo. Au muunganishi mwanamke, ukike huo, au muunganishi mwanamke kwa kupitia muonekano wako wewe mwanaume wa nje, unavyoonekana, vitu vya nje unavyomiliki, wazifa wako wa nje, no, bali ndani yako wewe. Na ukike unaona ndani ya mwanaume. Kwa hiyo ukike unasoma ndani, unasoma ndani yako wewe. Ndani yako wewe umebeba nini? Ndani yako wewe kuna nini? Ukike ndio unasoma hapo. Ukike ndio unasoma hapo. Kwa kuangalia huyu mwanaume the way unavyo move, ukike unasoma nguvu ya ndani, sio nje. Jamii imewambia wekezeni nje. Hiyo mwanaume anasema mchawi pesa tu hapa. Make alikuwa anaamini kwamba angekuwa na pesa angemnasa yule mwanamke, angeshuka sijui kwenye gari pale, ama angekuwa kwenye gari lake angesogeza mbele akaminya brake, akamwambia wewe mrembo, mambo vipi? Upo poa bwana, mimi na wewe bla bla bla. Ndio maana wengi ambao wanateswa kwenye mahusiano ni wale ambao wanatumia mali. Ndio maana nikwambia wewe kaa karibu na masela. Kama mtaani kwako kuna masela, kaa vizuri na masela. Japokuwa masela na wenyewe pia wana ngazi zao, ila kaa karibu nao, utaona namna gani ambavyo hawaumizwi na mahusiano. Japokuwa wapo ambao wananaswa kihisia, wapo, sikatai. Lakini wengi, bwana yule mwanamke atajua mwenyewe, anajifanya mrembo, achana naye. Kauli ambazo zinavunja thamani ya mwanamke, kwa bwana wewe sio kitu. Lakini jamii inaaminisha tazameni nje na sio ndani. Lakini ukike unaangalia ujasiri wako wewe mwanaume, unaangalia ujasiri, unaangalia ujasiri. Ukike unaona ndani ya mwanaume, na utofauti ndio huu. Ukike unaona ndani ya mwanaume, lakini ila mwanamke anaona nje pekee. Ndio maana ukike upo kwa ajili ya kumpeleka kwa mwanaume kwa kuchunguza ndani. Hapa ndipo ambapo sasa kuna mgogoro unakuwepo kwa mwanamke. Mwanamke anaona nje, anaona una gari kali bla bla bla, anaona ya unatoa pesa bla bla bla, anaona umetoka kulipa bills, umetoka kulipa kodi leo leo, anaona hilo. Lakini leo leo unalipa kodi, hapo hapo kuna mwanaume mwingine ambaye anakuja.
Anakuja kusmash kwenye kitanda ambacho umemnunulia, kwenye kodi, kwenye nyumba ambayo umelipia kodi. Ule ni ukike. Ukike unamchagua mwanaume, lakini jamii inamchagua mwanaume mwingine ambaye mwanamke anaona pia nje. Anaona magari, anaona muonekano, anaona hiki, anaona wazifa, anaona elimu, anaona hiki, anaona kile. Ukike unaangalia ndani. Kwa hiyo kuna wanawake aina mbili. Kuna wanawake ambao waovu, wale ambao wanaenda kinyume na asili, hao ndio waovu. Na hata maandiko yamekwambia mwanaume aliyebarikiwa na atakayebarikiwa zaidi atapata mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye anaishi kwenye asili yake, anaiangalia asili yake, aangalii nje huku muonekano, mali na vitu kama hivyo. No, yeye anakuja kwa asili yake. Lakini huyu mwanamke wa nje anayeangalia nje ili akupende, ili akujali, anaangalia nje. Kwa kujali kwake yeye kutatokana na nje ulivyo. Ndio utakuta kuna mwanamke, kuna clip kadhaa zinakuwa zinaonekana, unaona mwanamke anamsifia mwanaume wake, mwanaume amevaa ovyo tu, anaongea naye, bwana vipi, mambo fresh, upo poa bwana, mimi nakuvutia, nimevutiwa na wewe na nataka kuingia kwenye mahusiano, bla bla bla. Lakini unaona mwanamke anasema, bwana achana na mimi bwana, mimi sitaki mahusiano sasa hivi. Mwanaume anasema sawa. Mwanamke anaona mwanaume anaingia kwenye gari kali, lakini amevaa kawaida tu. Shangaa mwanamke anaenda kugonga kioo, anaanza kuongea, anaanza sasa kuongea kama mwanamke. Manake anakuonyesha kujali, anakuonyesha kupenda kwa nje. Maana kupenda kwake yeye na kujali kwake kunatokana na nje. Mimi nipe wewe pesa tu. Naomba pesa kwa unaona anakuja kwa wakati. Usipolipia bills tu unakuta anakuwa jeuri, anakujibu ovyo. Hakujali. Kwa hiyo wewe ni unayenunua mahusiano, hujui tu hilo. Wewe unanunua mahusiano wewe blaza. Wewe unanunua mahusiano hapo. Ujue hilo, ujue wazi, sipepesi macho hapa, unanunua mahusiano. Yaani ukiona upo kwenye hiyo nafasi, mwanamke wako akikuomba kitu, bwana ninunulie kitu fulani, usipomnunulia, mahusiano haina amani, haina utulivu tena. Yaani ndo analeta ugomvi, ndo hapatikani, ndo anapotea. Man, wewe unanunua mahusiano. Ile je kwako unatakiwa umnunulie hiki, unatakiwa ufanye hiki, unatakiwa ugharamikie hiki, ufanye, unanunua mahusiano. Kuna mwanaume wa kike. Kwa kuna sasa hivi ndio maana jamii ili kutoa utata huu imeleta swala la hiyo ni fashion, mwanamke kuwa na wanaume zaidi. Utakuta kudanga bwana ndo fashion bwana, ndo fashion ya mjini. Maana yake nini? Kutoka kuna mwanaume wa kike na kuna mwanaume wa jamii, huyu wa nje ambaye mwanamke anaona nje. Kuna mawili hapo, kuna mawili hapo, utachagua wewe. Ukae kwenye wema upi? Ukae kwenye kujali kwa aina ipi? Ukae kwenye kujali kwa ukike kutokana na asili ama kutokana na jamii iliyokuambia tafuta pesa? Utachagua wewe. Utachagua wewe my brother, utachagua wewe man. Utachagua wewe, utachagua wewe hapo, utachagua wewe. Nikisema utachagua wewe, utachagua wewe. Yaani utachagua wewe my brother.
Karibuni nyote, safari yaanza, ukurasa mpya wa elimu wafunguka. Sura ngeni, macho yenye ndoto, tunakutana hapa kuwasha ule moto. Kila sauti ina hadithi yake, lakini lengo letu moja, hakuna anayebaki peke yake. Utambulisho wetu ni safari ya pamoja.
Okay.
Daima wana.
Yes man, yes man. Nakubali sana ulikuwepo nami tangu mwanzo wa show mpaka sasa man. Nakupongeza sana mwanaume mtawala. Unaenda kula madini, unaenda kujifunza, unaenda kupata maarifa, unaenda kupata hekima, unaenda kupata misingi ya mahusiano, misingi ya mahusiano imara my brother, you know? Misingi ya mahusiano imara. You know? Misingi ya mahusiano imara. Na nakupongeza sana kuendelea kuwekeza muda wako, kwenda kujifunza, kwenda kupata madini, kwenda kupata maarifa. Ni utulivu wa akili ambao unatakiwa hapa. Ni utulivu wa hali ya juu unaotakiwa hapa. Ni utulivu wa akili mwanaume mtawala man. Nakupongeza sana, umekuwa nami Mwalimu Sonelo tangu mwanzo wa show mpaka hapa tulipofikia, na kupongeza sana na kupongeza mno. Kwa hiyo ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu na shangaa unasubiri nini mpaka sasa? Nenda ka subscribe kwenye hii channel, nenda kabonyeza alama notification, comment, like, share, iwafikie wana zaidi. Hii show tunaibeba wenyewe, hilo niliwaambia tangu mwanzo. Tunatengeneza familia ya wanaume watawala. Sasa hii familia tunaitengeneza wenyewe, si tumekaa hapa, tunanyanyua wenyewe hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni nini? Ni kuendelea kula madini. Na kazi yangu mimi ni nini? Ni kuwaletea madini. Kazi yako wewe kusupport show, kushare, kulike, kucomment, kuhakikisha hii show inaenda zaidi. Natakiwa muelewe hilo. Unavyo like, unavyo comment, au nifurahishi mimi. Sio kama nafurahi bwana, wanafunzi wamelike bwana, watu wamelike hichi ninachofundisha, inaonekana wanakipenda. Sio mnakipenda. Kulike ni itapelekea mfumo hapa usupport hii show, uisukume kwa wanaume. Kwa sababu mnao like hapa, hata kama kuna wanawake wanaosikiliza, watafikishiwa wale wote ambao wapo tayari kutafuta maarifa, wapo tayari kujifunza. Mimi sifundishi hapo upende. Bwana mimi, wasipo like basi inaonekana show ile ilikuwa ni mbaya, basi show inayofuata sasa hapa nafundisha kwa namna gani ili wapende. Mi sifundishi mpende. Sipo hapa kuwapendezesha, sipo hapa. Kwa hiyo ukiona swala la kulike kwako wewe ni zito sana, basi hilo achana nalo, achana nalo. Hizo like sio kama zinanifanya mimi ni enjoy ndo ziniongezee nguvu. No, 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 no. Mimi ni mwalimu ambaye nimekuja kufundisha. Kwa hiyo nawaambia kile ambacho kitaenda kusaidia wengine zaidi. Hizo likes hazinilishi mimi. Mimi sitafuti kuthibitisha kwenu ninyi. Sitafuti hilo. Ndio maana show naiendesha ninavyotaka, natuma vipindi ninavyotaka, na naiendesha vile ambavyo nataka mimi. Kwa hiyo utaamua wewe ulike ama usilike, ucomment ama usicomment, lakini nimekwambia msingi wa hilo ni nini ili show iweze kuwafikia wanaume wengine. Mangalia show watu 50, watu 80, like hakuna. Man, it's crazy. Kama huwezi kucomment, bwana mimi sitaki kuonekana kwenye comment section, bla bla bla. Sawa, like iweze kuwafikia wanaume wengine. Okay. Kwa wale wote ambao watakuwa na changamoto yote ya kimahusiano, mnataka utatuzi, changamoto ya ndoa, unataka kujifunza, bwana mimi ndoa yangu ina changamoto, yani mahusiano, sijui nimekosea wapi, naona mvuto hakuna, mwanamke wangu hana mwema, kila siku namuomba kunijali, naomba kunipenda, naomba, naomba, sasa nafanyaje Mwalimu Sonelo? Wasiliana na mimi. Kwa ushauri wowote, unataka ushauri wa kimahusiano, unataka kuuliza swali lolote la kimahusiano, wasiliana na mimi moja kwa moja. Namba zangu zipo hapo kwenye description ya video hii, kwenye screen hapo ambazo unaziona na zingine zimeshapita hapo nyuma, umeona. Kwa hiyo wasiliana na mimi, na kuna link ya page yetu inakupeleka moja kwa moja kwenye website pale, utakutana na maelezo mengi na taarifa nyingi, na utajihudumia pale vitabu, gharama za ushauri na gharama za kujiunga na darasa la wanaume watawala. Yes, once again, jiunge na wanaume watawala.
Hili ni darasa ambalo we ni madini yatakuwa ya kutosha humo ndani. Naenda kujifunza kwa kina zaidi. Kwa hiyo wewe ambao unasikiza show muda huu, unataka kutengeneza misingi imara, unataka kutengeneza familia, unataka kutengeneza ndoa imara, unatakiwa ujue misingi blaza. Usiishi kwa kukariri, usiishi hivyo. Nimekuonyesha mambo mengi sana kuhusu ukike na kuna mengine ambayo utayaona kipindi kinachofuatia, na naamini kuna vipindi viwili kama kimoja kilichobakia ili hii mada ya ukike tufunge, maana ni pana sana, ili tuende kwenye misingi mingine ambayo, masomo mengine ambayo yataenda kufungua zaidi. Wanaume watawala na wakubali sana. Watawala, watawala once again.
Maarifa. Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze, jifunze. Jifunze.
Maarifa. Sauti ya Mzee Sonelo.